Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, ni siku nyingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hivi ambavyo vinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, na hapa bwana tuko na mwanadada Zari the Boss Lady. Mwanadada Zari the Boss Lady, bado tuko tunaendelea na issue ambayo inazungumziwa sana toka siku ya juzi jana, issue ya Mange Kimambi kuweza kufanya kazi au kufanya interview na Shakibu. Unaona bwana. Sasa Zari Boss Lady alikuwa bado hajawahi kufunguka chochote. Kwa mara ya kwanza ameweza kuzungumza kwa sababu siku ya jana niweza kukuletea tu video ambayo aliweza kuiposti kwenye akaunti yake ya Snapchat kuonesha kwamba bwana hana shida kwa kile ambacho Shakibu kaweza kukiongea, hajaumizwa kwa lolote kwa chochote. Video yake akiwa anatabasamu tu anafurahi na nini, maisha yanaenda mbele. Watu wakisema kwamba Zari ni mfanyabiashara, hawezi kuumizwa na vitu vidogo vidogo kama hivyo, lakini pia ni maarufu kitambo. Kwa hiyo kashakutana na vitu vingi vya kuumiza, vya kuzorotesha, vya kufanyaje. Kwa hiyo kitendo cha kuona Shakibu kaenda kufanya kazi au kufanya interview na adui wake kitapita pia, au sio? Yeah, watu wengi waliweza kusema hivyo. Sasa Zari kwa mara ya kwanza ameweza kuzungumza kuhusiana na hicho kitu cha Shakibu kwenda kufanya kazi na Mange Kimambi, na hapa bwana amemcheka kweli kweli Mange Kimambi na kusema kwamba kile ambacho Mange Kimambi alikitaka kutoka kwa Shakibu hajakipata licha ya kuedit na kila kitu, lakini kile ambacho Mange Kimambi alikitaka kukisikia kutoka kwa Shakibu hajakipata, na anamwambia Shakibu kwamba Shakibu amelipwa kwa dola 1,000 ili aende akatoe ubuyu, lakini ndo hivyo Mange Kimambi hajapata huo ubuyu. Kwa hiyo akawa anamwambia Shakibu, bwana Shakibu, hebu fanya bwana na mimi unitumie hiyo pesa tuweze kugawana ndugu yangu. Umenipata vile? Anamwambia kwamba baby send me roses with some dollar. Unaona bwana kwamba bwana baby anamuita Shakibu baby wake. So bado hawajaachana hawa. Imekuwa ni aibu kubwa sana kwa Mange Kimambi, imekuwa mfedheha kubwa kwamba bwana kumbe Shakibu alitaka tu kumpiga pesa alafu na kuondoka. So hapa Zari Boss Lady mwishoni anamwambia kwamba baby send me roses with some of that dollar, kwa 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 kwa, akacheka. Naona bwana. Sasa hapa ujumbe ambao Zari kaweza kuandika kupitia akaunti yake Instagram, ameandika kwamba kwanza ameanza kwa kusema kwamba Pete Wednesday, alafu anakuja kusema kwamba oh, simpendi Bitukinao but you paid dola 1,000 to someone to give you tea about me, kwamba oh, Mange Kimambi anasemaga simpendi Bitukinao, Bituxi, mwenyewe kumbe Zari anajijua anaitwa Bituxi, anasema kwamba simpendi Bituxi but you paid a whole dola 1,000 to someone to give you tea about me. Akaweka emoji za kucheka kwamba unipendi mimi wakati umelipa mtu dola 1,000 zaidi ya milioni 2.5 kwa ajili ya kupewa umbea kuhusiana na mimi. Akaweka emoji za kucheka. Anasema kwamba tell me you are my number one fan, kwamba niambie bwana kwamba wewe ni shabiki yangu namba moja without telling me you are so obsessed, kwamba bwana bila kuniambia mimi hivyo basi utakuwa na wasiwasi. Anasema kwamba kwa sababu umeweza kuwekeza sana katika maisha yangu, umeweza kuwekeza sana katika maisha yangu. Anaendelea hapa kwa kusema kwamba kwa hiyo roho yako ya wivu, wasiwasi ulionayo, unaweza ukaua mtu aisee. Anasema kwamba lakini hii ni best party ambayo imeweza kunifurahisha sana. Anasema kwamba even after editing, hata baada ya kufanya editing katika hiyo interview ambayo umefanya wewe pamoja na Shakib, anasema you came out with nothing, umekuja bila kitu cha maana ambacho labda kitastua mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo. Anasema kwa sababu he couldn't hakuweza kuwapa kila ambacho mlikitaka, he couldn't give you what you wanted, hakuwapa kila ambacho nyie mlikitaka. Anasema baby, akamwambia Shakibu sasa kwamba baby send me roses with some of that dollar, kwa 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 kwa. Anasema kwamba if nioneshe na kupenda If nionyeshe anakupenda bila kuniambia unanipenda was a person, basi ni Sekaraton Kimavi. Akasema bwana hahaha, akacheka kwelikweli kwamba kama ingelikuwa ile nionyeshe na kupenda bila kuniambia na kupenda, kama ingelikuwa ni mtu basi angelikuwa ni Mange Kimambi, kwa sababu ni anamfuatilia Zari Boss Lady pasipo Mange mwenyewe kusema kwamba ni anampenda Zari Boss Lady pasipo Mange Kimambi kusema. So hapa anamwambia kwamba here is the best part, even after editing you come out with nothing, kwamba bwana hata baada ya kufanya ma editing manini katika hiyo interview, lakini hamjapata chochote cha maana. Sema kwamba he couldn't give you what you wanted, hakuwapa kila ambacho nyie mlikihitaji, nyie mlikitaka. So manake kwa kusema hivyo it means kwamba Shakibu bwana alikula pesa ya Mange bure, alikula pesa ya Mange bure. Hakuweza kutoa kile ambacho Mange Kimambi alikuwa anakihitaji kutoka kwake Shakibu. Unaona bwana, so ndio hivyo. So Zari the Boss Lady inavyoonekana ni kwamba ameisikiliza pia interview kwa makini, akajua kabisa kwamba bwana hapa Shakibu kawaingiza choo cha kike, na rasmi ameweza pia kukiri kwamba yeye bwana pamoja na Shakibu hawajaachana. Ndio maana ameweza kumuita baby, send me roses and some of that dollar. Naona bwana, so ndio hivyo. Wewe una maoni gani bwana? Hebu niwekee comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado huja subscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Na ndio hivyo, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.